Upande wa mashtaka katika kesi ya uhujumu uchumi namba 2 ya mwaka 2022 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya ameiambia mahakama kuwa utawasilisha hati maalum utakayoipa mamlaka ya kisheria mahakama ya hakimu mkazi Moshi kuanza kusikiliza shauri hilo baada ya upelelezi wa kesi hiyo kukamilika. Hivi leo upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili Susan Kimaro umethibitisha mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Salome Mshasha kuwa upelelezi wa kesi hiyo tayari umekamilika na utawasilisha hati maalum kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP, hati ambayo utaipa mamlaka ya kisheria mahakama hiyo ya kuanza kusikiliza shauri hilo. Upande wa utetezi ukiongozwa na Helen Mahuna haukuwa na pingamizi lolote kufuatia kauli hiyo ya upande wa mashtaka. Baada ya kusikiliza pande zote mbili, hakimu Salome Mshasha amesema kesi hiyo italetwa mahakamani hapo Novemba 7 ya mwaka huu na upande wa mashtaka utawasilisha hati zote za mashtaka zinazomhusu Sabaya. Kwa mara ya kwanza Sabaya akiwa na wenzake wanne walipandishwa kizimbani Juni mosi ya mwaka huu wakikabiliwa na shtaka la uhujumu uchumi lenye mashtaka 7 ndani yake. Miezi miwili baadaye Sabaya alisalia mwenyewe katika gereza la Karanga katika shauri hilo baada ya wenzake wanne kukiri kosa na baadaye kuhukumiwa kulipa faini ya kiasi cha shilingi milioni 1.500,000 kila mmoja na kuachiliwa huru. Lengai Ole Sabaya kwa sasa bado anaendelea kukabiliwa na mashtaka 7 ikihusishwa na vitendo vya rushwa, utakatishaji wa fedha, matumizi mabaya ya madaraka, makosa ambayo ilidaiwa aliyatenda huko Boma Ng'ombe wilaya ya Hai mwaka 2021. Awali ilidaiwa mahakamani hapo kuwa mwaka 2021 huko Boma Ng'ombe wilaya ya Hai, Sabaya akiwa mtumishi wa umma kama mkuu wa wilaya hiyo aliwania kutekeleza lengo la kijinai na kutumia mamlaka yake kama mtumishi wa umma na kuwania kujipatia manufaa ya kiasi cha shilingi milioni 30 kama kishawishi kutoka kwa mfanyabiashara Alex Elibariki Swai aliyekuwa akituhumiwa kutenda vitendo vya ukwepaji wa kodi. Sabaya amerudishwa katika gereza la Karanga mpaka hapo siku shauri lake litakaporudi hapa kwa ajili ya kuanza kusikilizwa. Mimi naitwa Elia Peter na hii ni Wasafi News.